Ndio inasumbua, ambayo ndio imeripotiwa pale, lakini maeneo mengine yote tuko vizuri kiukweli. Maeneo mengine tuko vizuri, tunahudumiwa vizuri. Ile minani zamani tulipokuwa tuna mikwaruzo mikwaruzo, sasa hivi imeisha, kila kitu kimekwenda vizuri. Yaani kwa kweli sasa hivi tunamshukuru mama, uongozi wake umetusaidia sana sisi wasanii, tuna telemko, tunatereza tu.
Wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana.
Ndio.
Unaionaje tasnia hii ya uigizaji kwa kipindi hiki na tofauti na mlivyoanza?
Kila nabii na wakati wake. Wakati ule kulikuwa na changamoto zake na kulikuwa na mafanikio yake, na wakati huu pia kuna changamoto zake na kuna mafanikio yake. Lakini so far ni kwamba sasa hivi milango imefunguka zaidi, na tunaamini na hizo hela zikitoka milango itafunguka zaidi na zaidi. Kwa mfano huu mfuko wa utamaduni ukianza kutema hela yake, wasanii tutakuwa tunazungumzia next level.
Wewe ni mkongwe na unaenda kwenye umri mkubwa sana. Unafikiri nani mrithi wako atakuja kuwa kama Natasha?
Hawezi kutokea Natasha, kwa sababu Natasha ni Natasha, Asha ni Asha. Atatokea mtu ambaye atakuwepo msanii mzuri, lakini kusema Natasha hawezi. Natasha ni Natasha. Kwa mfano hata wewe ukiondoka wewe hawezi kuja mwingine, atakuja mwandishi mwingine, lakini sio kama wewe. Wewe ni wewe tu, kopi yako ni unique duniani. Ikikuweka Mungu, wewe ni wewe tu, hakuna mwingine.
Shukrani sana.
Asante.